Selection yake ukiangalia bado kuna vitu ndani ya timu bado havijakaa sawa, lakini yote kwa yote, angalia timu inaenda kupata away clean sheet, wanakuja nyumbani wanaweza kupata goli mbili, wanatoka na clean sheet. Kwa hiyo kwangu mimi kama Sam Simba, mpinzani wangu amedeserve ku qualify kwenda hatua nyingine.
Sawa, ameingia Boba Boyeli ambao ndo ingizo jipya ambalo limekuja kusaidia pengine Young Africans pale mbele kuzinduka. Tunaweza kusema kwamba Boyeli ni bora zaidi ya Prince Mpumelelo Dube.
Hawa ni mastreka wawili tofauti. Kwa hiyo inategemeana na mahitaji ya kocha na mfumo ambao ameingia nao kumwataki mpinzani ambaye amepanga mfumo wa wachezaji wake nini ambacho hakifanyi. Lakini kwangu mimi kama Sam Simba nilikuwa natamani sana Andy Boyeli aweze kuanza kwenye kikosi chake akiwa anatengeneza partnership pamoja na Pacome Zouzoua. Ukiangalia Yanga hafu ya kwanza 45 za kwanza kidogo Yanga walikuwa hawako kwenye flow yao nzuri, na hata ukiangalia walikuwa wana distance kubwa kati ya viungo na madefense, wameachana. Wametengeneza timu mbili ambazo Yanga walikuwa wakipiga pass wapinzani wanakwenda kuziwini. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini walivyokwenda dressing room kurudi, kuna makosa ambayo ameenda kuwarekebisha vijana na kufanya sabu ambazo kidogo tukaiona Yanga ina flow na kuweza kupata magoli. Lakini ukiangalia partnership kati ya Pacome Zouzoua pamoja na Andy Boyeli, umeiona jinsi ambavyo wanatengeneza ushirikiano na kuweza kupata goli. Angalia hata mechi ya awali Yanga wanakwenda kwenye event ya Rayon Sports kule Rwanda, jinsi gani ambavyo ukiangalia Andy Boyeli alipewa pasi na Pacome akafunga, na tena Pacome naye akapewa pasi na Boyeli akaweza kufunga. Kwa hiyo ukiangalia kuna muunganiko mzuri, ila mwalimu bado anajaribu jaribu kila mchezaji kutengeneza nani anaweza akapata krimu ya nani. Kwa hiyo huu ni muda sasa hivi mashabiki wa Yanga kutulia, wasipayuke, wanaweza kumpoteza mbwa, kwa sababu mnaambiwa miluzi mingi inampoteza mbwa.
Unaiona Yanga pengine ikipiga hatua kwa namna ambavyo wanafanya rotation kila siku, kila siku rotation, ndio labda pengine malalamiko yanaanzia hapo.
Mimi naamini kila kwenye mechi hata kama ungekuwa umefanya vizuri vipi, kuna mapungufu kwenye timu lazima utayagundua. Hiki ambacho kinaendelea kwa Dar es Salaam Young Africans, ninaamini mwalimu ajaribu kuwa na selection ambayo hii inaweza kwenda kumfaa. Yaani atengeneze rhythm ya timu ambayo leo isimame hii ili aweze kupata kikosi bora ambacho kinaweza kwenda kumfaa, kwa sababu sasa hivi mashabiki wengi wamezoea kuona ule mzizi wa Nabi aliouacha, akaja Gamondi, amekuja Movic, si ndivyo? Hamji. Kwa hiyo ina maana Yanga walikuwa tayari wanatengeneza mzizi mkuu kupitia kwa Nabi Nasri. Hata mimi kipindi kile ilikuwa ninaweza nikakabidhiwa Yanga ikafanya vizuri kwa sababu tayari ina rhythm ambayo mimi nilikuwa naifahamu. Kipanga line up Djigui Diarra mpaka juu, ninajua kwamba hii Yanga inaweza kwenda kutoa kipigo kwa mpinzani kwa idadi gani ya magoli. Kwa hiyo mimi naamini ni swala la muda, waendelee kuwa na uvumilivu na timu yao, kwa sababu mwalimu mpya na kuna baadhi ya wachezaji, na hata anavyoingia kocha anaanza na lineup ambayo anahakikisha kuna wachezaji ambao wanaenda kuipa balance timu. Akianza na Djigui Diarra, huyu ni Shadrack Boka, Israel Mwenda au kama huyu Kibwana, Baka Ibrahim pamoja na Dickson Job, Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya. Nini maana yake? Amewaweka wachezaji ambao wana DNA na Yanga. Huu ndio mzizi wa kina Maxi Mpia Nzengeli. Tayari hao wanaipa balance timu, anahakikisha katika yale mashimo wanajaza wachezaji wageni ili kuja kutengeneza cream ya Yanga ambayo yeye anaitaka.
Sawa, ameingiza vijana wapya pia, tumemwona Edmund John pamoja na Offen Chikola. Wameofa kile ambacho ule watu wengi labda wana expect au walikuwa below.
Yeah, ukimwangalia Edmund John ni mchezaji ambaye ni mzawa, ambaye tayari kwenye ardhi hii ukiangalia vyakula, hali ya nchi tayari yeye ameshavimeza. Kikubwa ni kuingia kwenye mifumo ya mwalimu, na mwalimu ametoka kumwamini, na ukiangalia akiingia kweli kuna vitu ambavyo anakwenda kuvifanya. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini shida kubwa ni kwenye eneo la finisher. Finishing, mimi nafikiri kocha ajaribu kusimama kwanza na striker ambaye anaishi kwenye box kama Andy Boyeli, kwa sababu mtu kama Pacome Zouzoua inategemea na approach ya game ambayo anakwenda nayo. Mechi kama hii ambayo yeye alikuwa anahitaji matokeo, ukiangalia hawa jamaa nao walikuwa na process mipira, walikuwa mabeki walikuwa wanapanda kwenda kupush mashambulizi, lakini alipoingia Andy Boyeli wakawa hawathubutu kwenda juu, kwenda kujaribu kwenda idadi kubwa ya kwenda kuwataki Yanga, kwa sababu alikuwa unajua huyu striker ni ana athari kiasi gani, kwa sababu alikuwa anaishi ndani ya box. Kwa hiyo muda wote anaweza akakuletea athari, kwa sababu tulikuwa tunaona tenti zake. Kaingia tu ameshapiga kuna moment kama tatu ambazo ilikuwa ametengeneza nafasi, lakini zote ilikuwa ni off target. Kwa yote kwa yote mimi naamini kocha kuna kitu anakitafuta, endapo timu ikikaa kwenye line, basi nafikiri mashabiki wa Yanga wataenjoy.
Sana kwa Dumbia leo pengine wamesababisha Yanga kushake kwenye eneo la midfield.
Ni kweli kwa sababu eneo la midfield kulikuwa kuna hali ya utulivu, ilikuwa hakuna. Lakini hata ukimwangalia Kouma alivyoingia kuna vitu fulani ambavyo alikwenda kuonesha utulivu. Kwa hiyo mimi naamini kwa hawa wachezaji, sijajua mwalimu kuna kitu gani ambacho anawachelewesha at least kwenda kutengeneza claim ya wachezaji wengine. Lakini kwangu mimi Dumbia, Kouma ni bonge la wachezaji. Ila mwalimu sasa anatakiwa ajaribu kutengeneza selection ya wachezaji hawa ili kuingia kutengeneza partnership na wachezaji wengine.
Kwa kikosi ambacho wanacho msimu huu Young Africans wanaweza pengine kufikia kile ambacho watu wengi walikuwa wakiwatamania kuona wakifika tu ya nusu finali pengine au finali ya CAF Champions League msimu huu.
Linawezekana kwa sababu mpira huo una matukio ya kikatili sana, na ukiangalia hata usajili wa Yanga, hawa wachezaji ingelikuwa kipindi cha wapo ingekuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo kwa sababu tu sasa hivi mwalimu huyu Roman anapita kwenye changamoto ya kutaka kuingiza mifumo ili Yanga iwe mpya. Kwa hiyo mimi naamini kikubwa ni kuhakikisha kumpa sapoti mwalimu, wasimuache. Mashabiki ujue ni wachezaji, mashabiki ni wachezaji wa 12, waonyeshe ushirikiano kama kwenye viwanja kama leo. Ukiangalia hata attendance ya mashabiki wa Yanga kidogo ilikuwa kidogo iko pua. Kwa mimi wajitokeze mashabiki, wao wenzetu wana nafasi kubwa kwenda kushangilia na kwenda kuwapa motivation wachezaji kuhakikisha kwamba wanachokifanya kipo sahihi. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wanaweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu kwenye tournament kikubwa ni mipango mikakati ya management pamoja na benchi la ufundi kuwa pamoja na wachezaji kuhakikisha mikakati inaingia kwa wachezaji ili wachezaji waweze kufanya kile ambacho mwalimu anaamini wanaweza kwenda sehemu mbali zaidi.
Aziz Andabwile amekuwa na kiwango kizuri mechi iliyokwisha, mechi hii pia ameonyesha kizuri. Anaweza kumfanya Conte akaendelea kusugua mbao ndefu pale Young Africans.
Mimi siamini kwamba yeye Aziz Andabwile ni mchezaji mzuri na anachokifanya ndani ya mechi za ushindani ina maana anamshawishi mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi, si ndivyo? Lakini siamini kwamba kiwango cha Aziz Andabwile na Moussa Balla Conte kwamba vina utofauti. Ila mimi naamini Moussa Balla Conte ni mchezaji mgeni kaingia nchini na kuna vitu lazima aje aviofe kwa utaratibu, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans ina falsafa yake. Dar es Salaam Young Africans Moussa Balla Conte haijui vizuri DNA ya Yanga. Aziz Andabwile anaifahamu vizuri sana nini ambacho Yanga inahitaji. Kwa hiyo ni taratibu. Mchezaji yoyote tunamfahamu mtu ambaye anaitwa Fiston Kalala Mayele, anaanza Yanga, alikuwa haingii moja kwa moja, alikuwa anaingia mtu anaitwa mzee wa kuwajaza, ndio alikuwa anapewa nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku Mayele akaja akaingia kwenye mfumo na ndo mchezaji ambaye alikuja kufanya vizuri mpaka leo yupo kwenye vichwa vya wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini hata huyu Aziz Andabwile tukirudi nyuma tukimwangalia Ibrahim Bacca alikuwa haaminiki ndani ya partnership kati ya Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini mwisho wa siku Ibrahim Bacca amekuwa ni mchezaji tegemeo kwenye national team pamoja na Dar es Salaam Young Africans, si ndivyo? Kwa mimi naamini ni kitu ambacho kinakwenda kwa wachezaji, jinsi wachezaji wanavyojituma kwenye viwanja vya mazoezi kumuonesha mwalimu na mwalimu akampa nafasi. Hii ni kwenye mpira, mchezaji yote anaweza kupata nafasi.
Shukrani sana.
Asante.